Ametikisa kichwa chake nyuma yako. Umemdhihaki nani na kusema vibaya juu yake? Ni juu ya Mtakatifu wa Israeli. Kujichochea kwako juu yangu na kunguruma kwako kumepanda mpaka ndani ya masikio yangu. Nami hakika nitatia kulabu yangu puani mwako na lijamu yangu katikati ya midomo yako, nami hakika nitakurudisha kupitia njia ile uliyoijia.
Rabshake Adari! Adari! Ninakuamuru uamke mara moja.
Bwanangu, bwanangu, nilienda kumwona Tartani kama ulivyoamuru. Amekufa, amekufa, amekufa.
Hawana majeraha, hawana hata jeraha moja.
Bwanangu, mimi ndiye niliyekuwa mlinzi usiku wote, nilikuwa macho, sikusikia lolote wala sikuona chochote. Ni nani aliyefanya haya yote?
Yehova! Yehova!
Bwanangu, bwanangu, bwanangu.
Bila shaka hiyo ni drama nzuri kweli kweli. Acheni drama hiyo itusaidie sote kutazamia wakati ambapo Yehova ataonyesha nguvu zake za ajabu kwa ajili yako wakati ujao. Sasa sote tusimame na kumsifu Yehova Mungu wetu mweza yote kwa wimbo namba 131 wenye kichwa Yehova Huokoa. Baada ya wimbo kutakuwa na matangazo machache, kwa hiyo mkipenda mnaweza kuendelea kusimama. Tuimbe wimbo namba 131. Katika kusanyiko hili, kila mmoja wetu ana fursa ya kuonyesha uthamini kwa ajili ya baraka za kiroho ambazo tumepata kwa kutoa zawadi za hiari kulingana na hali zetu. Masanduku ya michango na vituo vya kuchangia kupitia kadi ya benki Vimewekwa kote kote katika eneo la kusanyiko kwa ajili ya wale wanaotaka kutoa michango kwa kutegemeza kazi ya kuhubiri ulimwenguni pote. Njia nyingine za kutegemeza kazi yetu ya ulimwenguni pote inapatikana kwenye JW Library app. Hilo linatia ndani mpango wa kutoa michango kwa kutumia kadi ya kuweka na kutoa pesa benki. Nenda sehemu inayosema mtandaoni katika programu hiyo, kisha chagua Support Our Worldwide Work. Tunathamini sana ikiwa wale wanaotoa michango kwa njia ya hundi waonyeshe kwamba inalipwa kwa Christian Congregation of Jehovah's Witnesses. Tafadhali ketini. Kila mwaka, hotuba ya mwisho ya programu ya kusanyiko huwa ni umalizio wenye kusisimua sana. Tunajua utafurahia hotuba ya mwisho ya kusanyiko hili la Dumisha Ushikamanifu kwa Yehova. Tumsikilize Ndugu Charles Larry anapofafanua maana ya ahadi hii ya Biblia. Yehova atamtendea mshikamanifu wake kwa njia ya pekee.
Kwa siku hizi tatu tumejifunza mambo mengi kuhusu ushikamanifu. Kuanzia hotuba ya kwanza tumesaidiwa kuelewa maana ya ushikamanifu, na sasa tunajua kwamba hilo neno linamaanisha kushikamana na kitu au mtu fulani kwa uimara licha ya kushawishiwa kumwacha au kumsaliti. Sasa ni nini kinachomchochea mtu kuendelea kushikamana na mtu au kitu fulani bila kumwacha, bila kumsaliti? Jibu: upendo. Upendo mshikamanifu unamchochea mtu kuweka mradi fulani au kusudi fulani kuhusiana na kitu au mtu. Halafu upendo mshikamanifu unamchochea kuendelea kushikamana na hicho kitu au mtu mpaka kusudi hilo litimie. Ni nani aliye mfano bora wa kuonyesha ushikamanifu? Yehova Mungu. Kama msingi wa ushikamanifu ni upendo, bila shaka Yehova ni mfano bora kwa sababu Biblia inasema Mungu ni upendo. Kwa hiyo tunapomwiga Yehova Mungu, inatusaidia kuendelea kushikamana naye. Kwa sababu ushikamanifu unategemea upendo, hilo linamaanisha kwamba vitu visivyo hai haviwezi kuonyesha hiyo sifa. Mtunga Zaburi alisema kwamba mwezi ni shahidi mwaminifu, lakini Biblia haisemi popote kwamba mwezi ni mshikamanifu. Usiku mmoja baada ya mwingine, mwezi unaonekana angani, lakini mwezi hautupendi, na msingi wa ushikamanifu ni upendo. Kwa hiyo ushikamanifu ni sehemu ya upendo na unatia ndani udumifu na utimilifu. Kila siku ya kusanyiko imekuwa na kichwa fulani linalotoka maandiko, na ukifikiria maneno ya kichwa chetu cha leo, itatusaidia kuelewa mambo ambayo tumezungumzia leo. Acha tusome katika Biblia zetu Zaburi ya 97 mstari wa 10. Tunasoma hili andiko ili tujue kichwa cha kusanyiko letu ya leo na jinsi tunavyoweza kufaidika na maneno yanayoandikwa katika Zaburi ya 97 mstari wa 10. Inasema, enyi mnaopenda Yehova, chukieni yaliyo mabaya. Yeye anazilinda nafsi za washikamanifu wake, huwakomboa kutoka katika mkono wa waovu. Tukazie hiyo sehemu inayosema yeye anazilinda Nafsi za washikamanifu wake.